Ni aje?
Safi, mama anakuaje?
Nilikuwa mzima kabisa. Cheki sasa. Leo inakuwa kipofu.
Shwari, mambo yanaendaje?
Kama kawaida, mambo njema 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 kabisa.
Sasa samahani.
Ndio.
Hizi njia mbili zimenichanganya. Nataka nitokee mazingira ya sokoni.
Bila shaka njia ya kwenda sokoni ni hapa. Nanyosha hapa moja kwa moja.
Ah, hivi.
Eh.
Haya mwanangu, nashukuru. Ah, shukrani sana. Haina noma.
Kwa kweli ama mambo mengine tunatafuta wenyewe. Nilichokitafuta kweli nimekipata. Hapa kiu imenikamata Mungu wangu, sina hata mtu wa kumwagiza. Mke mwenzangu naye sijui kaelekea wapi. Mama Isa mwenyewe ndo kama hivi, hatuelewani. Ah, basi watu nimwite hivyo, kama akinisaidia sawa, akikataa na penyewe ni sawa, maana makosa ni ya kwangu, sisi ndo chanzo. Mama Isa, Mama Isa, sijui anisikii Mungu wangu. Mama Isa.
Abe Mama Isa.
Jamani, uko mbali, niletee maji ya kunywa.
Kuja mdogo wangu, ngoja nikuletee maji ya kunywa. Samahani mdogo wangu, sikuwa karibu nilikuwa naniita. Hapa maji ya kunywa.
Nilijua tu kama unafanya fanya kwa usafi.
Nilikuwa nafanya usafi chumbani. Vipi mdogo wangu, unajisikiaje hali yako?
Ah, hamna chochote. Kila siku hali ile ile, hamna mabadiliko wala matumaini.
Na kule mlikokuwa mmeenda jana na Baba Isa, mlikuwa mmeelekea wapi?
Tulikuwa tumeenda tu kwa rafiki yetu hapo tu, hata sio mbali. Haya. Ah, Maisa, asante.
Haya, asante kushukuru.
Asante sana ndugu yangu kwa upendo wako.
Kawaida tu.
Haya, Baba Isa naye anasemaje?
Ah, Baba Isa mimi alikuwa ameniambia kwamba ataenda age kazini ili tuje tukupeleke hospitali. Mpaka saizi bado namsubiria, lakini sijajua shida ni nini mpaka muda huu hajarudi.
Jamani, kaini mkijua mimi ndo nawategemea nyie. Eh? Haya, msiponisaidia nyie, atanisaidia nani? Amesema kwamba anaenda kuomba ruhusa narudi nyumbani mapema. Mpaka saizi saa ngapi? Eh? Jamani, mdhani mimi najisikia vibaya. Naumia. Tamani na mimi basi nirudi kuona. Haya. Sawa, mtakavyoamua. Mkitaka mniache hivi, mkitaka mnipeleke nikatibiwe. Sina mengi kwa maana sina ujanja kwa sasa hivi. Nabaki tunawasikiliza nyie.
Tulia tumsubiri Baba Isa vile atakavyokuja, tusikie neno atakalokuja nalo ili tuweze kukupeleka hospitali mdogo wangu.
Na imani utapona. Na utakavyopona, hebu kamshukuru kwanza Mungu kwa yale atakayokuwa ametenda mbele yako. Sawa? Baba Isa, hivi ni nini umefanya hicho? Kiukweli unachokifanya sio kusema ni sahihi katika familia yako. Sasa ulivyoaga asubuhi kwamba unasema unaenda kazini kuomba ruhusa urudi tumpeleke hospitali huyu mama, mpaka dakika hii saa 8 ndio unarudi. Ulimaanisha nini mpaka saa hizi? Ulitegemea mimi nitakaa naye mpaka saa ngapi niko peke yangu? Na umeniacha naye hapa mimi. Nitafanyaje mimi na mtoto wa watu? Hebu jifikirie basi. Tambua kwamba familia yako hapa huyu mtoto anaumwa. Babake akija hapa atasemaje? Na ujue kuwa usio mzigo wangu mimi, ni mzigo wako wewe. Hebu fanya uwezaje tumpeleke hospitali.
Sasa Mama Isa, hizi lawama zote unanitupia, hizi zinatoka wapi? Ni kweli nakumbuka asubuhi nimekwambia naenda kazini niombe ruhusa, lakini na wewe inatakiwa ujaribu kufikiria. Mimi kule kazini nimekuta viongozi kutoka makao makuu wako pale. Sasa unafikiria pale mimi ningefanyaje? Ni kweli najua huyu inatakiwa aende hospitalini. Walivyoondoka tukabidi mimi niombe ruhusa pale pale. Nilivyoanza kuja nimefika humo njiani, kale kabaskeli kaka kameharibika. Mwishowe nikaona kananiletea jamu, nikakaacha kwa rafiki yangu kule ndo nimekatelekeza. Nikaanza kukimbia.
Aha. Unaona kwamba mimi nakulaumu? Sio kusema mimi nakulaumu. Kuna neno niliambiwa na mtu kwamba una mwanamke mwingine ambaye ndiye anakuja kuolewa hapa, mtu mwanamke awe wanne. Ni kweli. Nitalifuatilia na nitajua ulipokuwa umepitia ni wapi. Kunidanganya kwamba unakuja tupeleke mgonjwa hospitali unapitiza moja kwa moja. Sawa? Yote kwangu ni heri. Utakavyoamua ndo hivyo. Ila nachoomba, naomba tupeleke mtoto watu hospitali. Zaidi ya hapo hatutaweza kuelewana. Yaani mimi hapa la msingi na ninachokiona cha maana ambacho unaweza kufanya ni kumwandaa mgonjwa tukampeleka hospitali. Zaidi ya hapo sioni kingine.
Hivi mimi nimekosea wapi? Mbona lawama zimekuwa kubwa mpaka zimenizidi? Halafu isitoshi, yeye hajui ni kitu gani ambacho kilichotokea, lakini mimi najua. Sasa hapo kitu cha kufanya nifanye jambo ili niikomboe familia yangu, ili niweze kufuta lawama zote hizi ninazozitupiwa mimi. Sasa nataka nikuagize unifanyie kazi yangu. Uende kule msituni ukamzime yule jamaa aliyempa uchawi mke wangu, ili niweze kutambua mke wangu kwa sasa yuko wapi. Maana naona kuna njama zinazotengenezwa, wanataka kumuua. Umesikia?
Vipi Baba Isa? Mbona umefika na kukaa hapa na mimi nimeshajiandaa na kusubiria ili tuende kumpeleka mgonjwa hospitali. Shida ni nini?
Sasa Mama Isa, shida kwani ni nini? Kama ni kumpeleka mimi mwenyewe nimesharidhia na ndio maana nimerudi mapema. Ila ipo hivi, nipe muda kwanza nifikirie na nijue tunampeleka hospitali ya aina gani. Maana ya mazingira, unajua hospitali zipo nyingi. Kuna Bugando, kuna Butimba, kuna nyingine kule chini kama unaelekea Kirumba. Sasa nipe muda nifikirie, nijue tunampeleka sehemu gani.
Unajua Baba Isa, mimi nakushangaa sana. Yaani nakushangaa sana. Yaani hauna mwelekeo wa kuwa karibu na hii familia. Unavyoniambia kwamba nisubirie tutampeleka muda wote, nakushangaa. Nilishatumiwa kwamba mimi ni mchawi. Isitoshe bado unazidi na kukandamiza. Akifia hapa mimi nitafanyaje? Si ndio zitazirika kwamba mimi ni mchawi kweli? Eh? Hem, fikiria basi, tumpeleke hospitali huyu mtoto. Babaka atakavyotokea hapa itaonyesha picha gani kuhusu huyu mtoto wake hapa? Shauri yako, hayo ni ya kwako wewe mwenyewe. Mimi sijui.
Sababu mimi uhakika ninao, ila ukweli bado unabaki pale pale. Mimi ni kichwa cha familia, siwezi kukurupuka. Sasa mimi natokaje hapa hafu na wavutavuta naanza kuwakimbiza wakati mimi sijui tunakokwenda ni wapi? Kuna Butimba, kuna Bugando, kuna Seketule. Sasa basi lazima nikae sehemu nitafakari, nijue naanzia wapi. Mfano kama hili tatizo la macho, naweza nikamchukua mtu nikampeleka hapo Butimba kweli? Lazima nifikirie, lakini siwezi mimi kama kichwa cha familia kuwavuta halafu nianze kuwakimbiza wakati mimi sijui nawapeleka sehemu ipi. Kama mnavyofahamu hapa hospitali zipo nyingi. Sasa nipeni nafasi na waombeni nifikirie ili nijue ni wapi tunapoelekea. Ikiwa tutasimama na kuanza kuondoka, nijue ni wapi tunakwenda. Na wewe Mama Isa,
Wewe pamoja na huyo umbwa mwenzio mulinitafuta mkanishindwa, mwishowe mkaona muwatumia wake zangu. Kitendo mlichokifanya mnakijua, najua unakumbuka. Sasa basi, leo lazima liwagharimu.
Nafasi niliyoitaja naiomba uitoe kutoka moyoni. Mimi ndo kichwa cha familia. Ninapokwambia niache nifikirie, kweli niache. Ninachofikiria ni cha maana kuliko huo upuuzi wewe unaofikiria. Tutampeleka hospitali na atapona, na yule aliyepotea nitampata. Halafu kitu kingine unachopaswa kujua kwenye hii dunia, sio kila kitu ni cha hospitali.
Mulifanya mambinu yenu mkaona mmenishindwa, mwishowe mkaona mtumie familia yangu.
Mwishowe mkajifanya mnawapa dawa, kumbe mnawapa uchawi ili mniangamize. Sasa leo
Na ndio maana nimekwambia nafikiria nijue nitafanya kitu gani. Watu wametoka kidogo tu, wamerudi na majanga. Kwa hiyo mimi kama kichwa cha familia, twende hospitali. Akili yangu inafanya kazi au haifanyi kazi? Likija kichwani la hospitali, nitakwambia twende. Likija kichwani kwamba inatakiwa tufanye kitu, tutafanya, ila acha nifikirie, nipe nafasi. Tena nimemaliza, sitaki maneno tena, nipeni nafasi. Mimi ndo familia, mimi ndo kichwa cha familia, mimi ndo mwanzo hapa na mimi ndo mwisho.
Nakupa onyo, siku nyingine nitakupeleka kuzimu. Jinga mkubwa.
Jitokeze haraka, jitokeze haraka! Kwa mara ya mwisho nasema jitokeze haraka. Mbona umekuja kitofauti sana eh? Mimi sijakuzoea hivi. Shida nini?
Kuna nini?
Nimekuja, ndio maana niona nimekuja ghafla. Sikia, hii ni dharura. Nilipokuwa niko kwenye kilinge changu, nimepata taarifa kuna yule binti aliyepotea, yule mweo. Takiwa mtafute popote pale alipo, umuue. Nahisi umenielewa.
Mimi kazi yangu sio kuua. Mlinituma mtu wenu nikamleta kilingeni. Kama mmeshindwa kazi, basi mwiteni mlendo wa Kigogo.
Basi sawa. Nimekuelewa. Haya, ngoja nimuite huyo mlenda wa Kigogo. Namuita mlenda wa Kigogo, mlenda wa Kigogo, mlenda wa Kigogo. Wagoba, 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 wagoba. Ikaro mukigabiro, ikaro mukigabiro. Haliyo mulimo gonkwenda kukuwa. Ija, ija, ija. Ogutakwija kubasa mulimo ogwo gonkwenda kukuwa. Ija, ija. Olinka olia arugo mu kigabiro. Ija, ija.
Karume kanu ni kenge akanjiga kutindika mumu bamura naigwa. Mbe kigende kijolinya imotoka mukakigende. Charo chinu bamura.
Mlema. Wagoba, wagoba. Nenda kwa maelekezo. Mulimo. Mama. Ulinyo mwisikia ararukire. Aliyo mjarara, aliyo mjarara. Nakupa kazi. Ninkuo mulimo. Mama. Nakupa kazi.
Rudisha, rudisha. Unawaza kuua watu wewe. Mama. Mama. Una ugwadu, unawaza kuwaua tu. Cheki, nakupa kazi, nakupa kazi, nakupa kazi. Sasa sikia, yule mwanamke mweu yule yuko jalalani, nataka mtafute amwige mbali aliyompate aliajarara nyendo mwite umuue. Mama.
Upendo ni kitu kimezaga kote, wengi husikia hilo jambo pendo na kutabasamu. Penzi sabuni ya roho, huwa wengi wanasema kuhusu.